Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba uweze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno ili, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya NBC Premier League, michezo ambayo inatarajiwa kutifua mvumbi hapo kesho siku ya Jumamosi katika viwanja mbalimbali nchini Tanzania. Mchezo ambao tunaenda kutazamia utakuwa ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utaenda kupigwa katika uwanja wa Jamhuri ambao uko Morogoro, ambapo Simba yuko ugenini katika mchezo huu. Mara mchezo wa kwanza tayari Simba aliweza kumkaribisha Mtibwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kumchakaza goli 2 kwa mtungi na kuweza kutafuta alama tatu katika mchezo huo. Kikosi cha Simba tayari kimeanza safari yake kutokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Wameweka kambi huko kwa ajili ya maandalizi mazuri ya mchezo huo, lakini pia kocha mkuu Robert Vieira amezungumza namna gani kikosi kimekuwa na maandalizi mazuri, lakini pia kimekuwa na wakati mzuri wa kujiandaa vyema na michuano hii ya NBC Premier League, kwa maana amezungumza na kuweka wazi kwamba kwa upande wa mashindano haya kinachohitajika zaidi ni pointi tatu muhimu ambazo zinakuwa zinawapa nafasi ya wao kuendelea kuwa katika nafasi nzuri na ya kuweza maybe kukimbilia au kutafuta ndoto za ubingwa za upande wa msimu huu wa NBC Premier League, kwa maana mpaka sasa wapo nyuma ya pointi 8 ya anayeongoza ambapo hapa namzungumzia Yanga. Lakini pia ameweka wazi namna gani kikosi kimeongeza fitness, lakini pia wamekuwa na wakati mzuri wachezaji wa kujiandaa, lakini pia mazoezi kambini wamekuwa wameonyesha morali, nguvu pamoja na ari kubwa na shauku ya kuhitaji kukabiliana na Mtibwa Sugar katika mchezo ulio mbele yao. Ikumbukwe Simba wametoka katika michezo miwili mfululizo ya NBC ya ligi ya mabingwa, lakini pia Azam Confederation, ambapo wote michezo yote hiyo wameweza kupata matokeo, kitu ambacho kimeendelea kuwapa confidence, lakini pia kimeendelea kuwapa imani wachezaji kwamba wana uwezo wa kufanya kikubwa zaidi ya pale. Kwa hiyo wameendelea kuonesha nguvu kubwa, lakini pia morali imeendelea kuwa kubwa kwa wachezaji wetu, na tunashukuru Mungu katika hilo, kwa maana wanaendelea kupambana kuhakikisha wanaitetea nembo, lakini pia wanazitafuta pointi tatu muhimu ambazo zitakuwa zinawapa nafasi nzuri ya wao kuendelea tena na michuano hii ya upande wa NBC Premier League. Lakini amezungumza namna gani formation ambayo inavyoenda kubadilika katika kikosi cha Simba imeendelea kumpatia matokeo chanya, lakini pia imeendelea kumpa nguvu na morali na namna gani ya kuzitafuta pointi tatu ambazo zitakuwa zinahitajika katika michezo ile mbele yao. Amezungumza na kuweka wazi kwamba mwanzo alikuwa anatumia 4-3-2-1, lakini sasa hivi ana uhitaji wa kutumia 4-3-3 kusudi aendelee kujilinda, lakini pia anashambulia kwa wingi, kwa maana striker force wake wote tayari wameshakuwa sawa. Lakini pia amezungumza namna gani anaona matumaini makubwa katika formation yake mpya, kwa maana ameona namna gani aliutumia katika mchezo dhidi ya African Sport na akaweza kupata matokeo ya magoli mengi, kwa maana alikuwa na washambuliaji wengi, lakini pia alikuwa anajilinda vizuri kwa watu watatu katikati, lakini pia na backline ikiwa na watu wanne. Kwa hiyo alikuwa anapata wasaa mzuri wa kuweza kujilinda, lakini pia kupeleka mashambulizi mengi ambayo yalikuwa yanampatia faida yeye kama mshambuliaji kuweza kupata magoli mengi, kwa sababu mipira mingi inakuwa inafika ndani ya box, lakini pia washambuliaji wanakuwa wapo wengi, kwa hiyo inakuwa inaendelea kuwapa nafasi namna gani wana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika mechi ambazo zinakuwa mbele yao. Kwa hiyo amezungumza kwamba 4-3-2-1 ni mfumo ambao atakuwa anajaribu kwa kutumia kulingana na mpinzani aliyekuwepo naye, lakini hataki tena kutumia striker force moja kusudi aweze kujilinda zaidi, kwa maana mwanzo alikuwa akimtumia striker force moja, lakini akiwa nyuma yake wanacheza mawinga wawili. Hapa nikiwa namzungumzia Saido pamoja na Clatous Chota Chama, huku striker akiwa either ni Jean Baleke au akiwa ni Moses Phiri au John Raphael Bocco. Lakini sasa hataki hivyo tena, anataka iwe back three ambayo itakuwa inasaidiana kwa wakati mmoja, huku Chama, Moses Phiri pamoja na Saido watakuwa wote wako katika laini moja kupeleka mashambulizi mbele, ambayo itakuwa inaendelea kuwapa faida zaidi kikosi cha Simba kwenye kutafuta matokeo katika michezo ambayo itakuwa iko mbele. Kwa hiyo ameweka wazi namna gani formation yake mpya, anaamini itakuwa na faida kubwa, lakini pia itakuwa na advantage ya kuwapa wachezaji wengi nafasi ya kucheza, kwa maana ni mfumo ambao kikosi cha Simba kimeuzoea na nimeamini kwamba inaenda kutupa mabadiliko makubwa, kwa maana na wachezaji tuliokuwepo nao wanafiti zaidi kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini pia wanakuwa na uwezo wa kushambulia kwa wingi, lakini pia wanatupatia kile kitu ambacho tunaamini tunaweza tukakipata katika mchezo huu. Amezungumza na kuweka wazi kwamba Licha ya kuwa kikosi kimesafiri, lakini pia kuna wachezaji ambao watakosekana katika kikosi hicho kwa maana ya matatizo yaliyotokea. Wengine wamepata injury, lakini pia wengine wameweza kuachwa Dar es Salaam, lakini pia wengine wanaweza wasipatikane katika timu kabisa, kwa maana kuna sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea. Lakini pia tukianza kuangalia haraka haraka tutamkuta Kibu Denis ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa Vipers nchini Uganda katika uwanja wa St Mary's. Aliweza kuumia chini ya goti na daktari mkuu aliweza kuweka wazi kwamba atakuwa nje kwa siku 7, lakini mpaka sasa zimeshapita, lakini bado ameendelea kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiweka sawa katika viungo vyake, lakini pia kuongeza utimamu, lakini pia umakini na hali ya kuendelea kupambana kuweza kukabiliana na pressure ya mchezo ambao unakuwa uko mbele. Kwa hiyo bado Kibu Denis ataendelea kuwa nje kwa ajili ya kufanya mazoezi mepesi ya kuweka goti lake sawa, lakini pia kuweka mwili na akili vizuri kabisa. Lakini pia mchezaji wao mwingine Sawadogo ambaye naye amepata matatizo katika viungo vyake, kwa hiyo naye ataendelea kufanya mazoezi akiwa nje ya kikosi na atakosekana katika mchezo wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ameendelea kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiweka sawa, kwa maana bado afya yake haijawa nzuri, lakini pia wameendelea kuweka wazi namna gani wanaendelea kufanya mazoezi ambayo wanaamini yatakuwa na faida kubwa kwa upande wa kikosi cha Simba kujiandaa na mchezo huu wa kombe wa NBC Premier League ambapo wanakitafuta kikombe kwa hali na mali, huku Yanga akiendelea kupalilia ubingwa wake juu kabisa kwa alama 8 tofauti yake kati ya yeye na aliyemfuata. Kwa hiyo ni game kubwa sana. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunaomba usubscribe.